Ilikuwa hafla ya kuwasilisha ripoti ya jinsi wanafunzi wanavyochangia katika ukuzaji wa mazingira shuleni, ikiendeshwa na shirika la INADS Formation katika kaunti ya Machakos. Baadhi ya walimu wa shule ya msingi ya Itumbulu Cooperative School wanasema changamoto kuu katika juhudi za kukuza miti ni maji, hivyo imewabidi kutumia njia mbadala za kuzuia maji kupotea haraka kutoka kwenye ardhi. Walimu hao wanasema kuwa baada ya upanzi wa miti 100 shuleni humo, wameona matokeo kwa kuwa tayari wameanza kutunda matunda kutoka kwa miti mbalimbali. Wanafunzi 200 pia walipata mti mmoja kila mmoja kupanda kwao na tayari imeanza kunawiri.
Some of the best practices or experiences that the pupils were able to share was the issues around the best practices of tree nurturing, in which pupils were able to do what is called mulching, to shade and also to reduce evaporation of the trees, considering the location where we are in is an arid and semi-arid region. The other experience was the issues of the transfer or exchange of their learning with other pupils. We were able to provide a platform where they had an exchange learning to other schools. And some of the practices they picked was the establishment of more like fruit shade trees within the schools.
Kulingana na Francis Mutunga toka shule ya msingi ya Ndalani Comprehensive, kaunti ya Makueni, anasema kuwa wamekuwa wakipanda miti ila inanyauka kutokana na ukosefu wa ufahamu wa kutosha upanzi wa miti. Aidha, ameweka wazi kuwa baada ya mafunzo ya INADS wamefuatilia na miti sasa inanawiri.
Before the INADS came, there were so many challenges because the trees were grow, we were planting, some were drying up, they were not proper follow-up for lack of true information. But when they came, they actually taught us and we interacted with them and we cooperated a lot with them. And then it is better. If you come to Ndalani now, it is greener than before.
Aidha, walimu na wanafunzi wametoa shukrani kwa mafunzo na msaada waliopata ambao umewasaidia kupata mazingira bora kiasi cha kwamba wameweza kupata hata matunda.
They have done good and to our school. We have planted more trees and many trees. The pupils are grateful. We have eaten already some fruits. So we thank them. Today, we are grateful. We are having the conference here and the meeting, and we have been enlightened on how to go green.
Immaculate Karimi, Undugu TV.